Anatumia simu ya marehemu aliyokufa muda mrefu uliopita?
Habari penzi Bilal.
Ndio. Amaira, tangu jana nakusikia naweseka. Una tatizo gani?
Ni ndoto tu, kila kitu kiko sawa.
Sawa, ni ndoto. Lakini Hamaila ni nani?
Nisingependa tuanze kuzungumzia mada za Maira. Nimeshakwambia ni ndoto.
Tusizungumzie? Yaani ulale nikusikie mume wangu unaweseka unataja jina la mtu afu niambie tusizungumzie jina la Maira. Ina make sense?
Unajua Zahara, hilo ndo tatizo lako. Mara nyingi kitu kidogo unahitaji kukikuza kionekane kikubwa kwelikweli. Kwa nini unakuwa hivyo? Nimeshakwambia ni ndoto, sijakuongopea chochote. Umenielewa?
Ndoto huja ni mawazo. Kunibadilikia hivyo, lengo nisikuulize maswali.
Hapana, unanichosha kwa sababu nazungumza vitu vya kipuuzi. Umeniona wazi nimeamka siko sawa. Unaacha kunituliza, unazidi kuniongezea stress. Hizo tabia mimi sipendi kiukweli.
Tayari nimeshageuzwa mimi ndo mkosaji. Yaani umeshageuza CD. Mnapokosea mkiulizwa tu mnakuwa wakali, hamtaki kuulizwa. Lakini haiwezi ikaje hiyo.
Achana na hizo bwana.
Ndio mara wanavyoanzaga.
Ndoto. Hivi inawezekanaje kumuota mtu aliyofariki? Au ndoto hii ina maana? Na maana yake itakuwa ni nini?
Kwa yote yaliyotokea asubuhi hii.
Usijali, mimi nimeshasahau kila kitu. Kwa hiyo naomba niwahi tu kazini.
Subiri kwanza. Umenisamehe kabisa? Una yakini moyoni mwako au umetoka mdomoni?
Nimekusamehe, kwa nini sikusamehe?
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Basi sawa. Ila hukuniambia Amira ni nani?
Unajua Zahara, wewe una wivu sana. Na unakomalia kwa sababu unahisi nina mwanamke mwingine. Sasa naomba uelewe hichi kitu. Hakuna mwanamke mwingine isipokuwa wewe. Na siwezi kuwa na mwanamke mwingine. Sawa?
Nashukuru kusikia hivyo. Una tatizo gani?
Kiukweli siko sawa kabisa. Kuna kitu ambacho kinanifanya nisiwe sawa. Kitu chenyewe ni au basi achana nacho.
Au basi vipi sasa mume wangu? Ihali umeingia ndani, yani kama kwamba mtu kuna jambo limekusibu huko nje. Halafu ninakuuliza unaniambia tuachane hivyo vitu. Kweli?
Hivi kwa nini mara nyingi upende kunisikiliza? Si nimeshakwambia kwamba kwa sasa hivi siko tayari kuzungumzia hicho kitu. Hebu kubali kunielewa basi.
Hivi ni lini utakuja kunithamini hata kama kidogo? Ni lini mume wangu? Kwa nini mimi sina haki ya kukujaji wewe? Kitu kidogo nikikuuliza unaanza kuwa mkali. Hutaki nikuulize. Nikueleweje? Jaribu kunipa thamani yangu kama mke wako. Na mimi nijione fahari kama mimi kweli mwanamke nimeolewa. Sawa. Ila kwa hiyo tabia yako kama utakuwa unaendelea nayo, mimi sitaweza. Siwezi. Sitaweza kuvumilia sehemu ambayo najua mimi nadharaulika. Sitaweza kuvumilia sehemu ambayo mimi nachukuliwa kama mtu baki. Hujui thamani yangu.
Nitashindwa kwa kweli.
Sitaweza kabisa. Bilali. Bilali.
Amaira,
Leo nimekuja kutoa uhai wako. Endapo hutamweleza mke wako kila kitu. Usihisi ulikuwa unaota ukajua ni uongo, ni uhalisia, ni mimi nimekuja. Usipomweleza mke wako ukweli, nakuua.
siwezi kumwambia mke wangu kitu chochote. Nitasema. Nitasema.
Baby, una tatizo gani?
Kiukweli siko sawa, lakini leo ndio siku ambayo nitakwambia kila kitu ambacho huwaga kinanisibu. Serious Amaira, una ujauzito?
Niko serious.
Kiukweli mimi siko tayari kwa sasa hivi kuitwa baba, na sikuwa na mpango wa kuoa kwa sasa, kwa sababu uchumi wangu bado hujaa sawa.
Kwa nini uko tayari kuoa?
Kwa sababu siko tayari kuwa baba. Kwa hiyo cha kufanya inabidi wewe twende tukautoe huo ujauzito.
Natoa ujauzito.
Amaira, nani alokudanganya kwamba mtu akitoa mimba anakufa? Mbona mimi nimeona watu wengi sana wakiwa wanatoa mimba. Mariam, Zainab pamoja na Zubeda wote walitoa mimba na hadi sasa hivi wako hai. Au wewe hujui?
Hapana. Siwezi kutoa mimba yangu. Siwezi. Siwezi kutoa mimba.
Swala hilo inabidi tushirikishane mimi na wewe, na sio kufanya maamuzi ya kubeba mimba bila kunishirikisha. Bila shaka inaonekana ulijitega kwa makusudi. Unataka ndoa? Mimi siko tayari kuoa kwa sasa. Cha kufanya, twende tukatoe huo ujauzito. Kama kweli unataka mimi na wewe mahusiano yangu yaendelee, twende tukatoe huo ujauzito. Kinyume na hapo tusijuane. Kuona chaguzi hizi mbili. Moja, utoe ujauzito. La pili, usitoe ujauzito, lakini mimi na wewe tuachane. Sikuishia pale, bali niliuchukua mwili wake na kwenda kufukia mbali, ili mradi wazazi wake wasije wakajua chochote kilichokuwa kinaendelea. Lakini kila nikikumbuka Sijisikii vizuri kabisa. Naomba nisamehe huko aliko. Nafsi yake mara nyingi ilikuwa inanitokea na kuniambia kwamba ili aweze kunisamehe ni lazima nikwambie ukweli. Na ndio maana leo nimeamua kuwa mkweli kwako.
Najua si rahisi, ninaweza kuwa ni ndoto. Nimebeba mzigo mzito, wewe umenitua wala. Mimi, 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 nimetekwa, nimetekwa. Mimi, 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 nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Machozi yananilenga kama mvua ya upepo. Moyo wangu umefungwa, ni kama kamba ya dhahabu. Mimi, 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 nimetekwa, nimetekwa. Mimi, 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 nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Ni wimbo wa kimya, ni sauti ya upepo. Mapenzi yamenivuta,